Haiwezekani kutenganishwa matokeo chanya ya Royal Tour na waongoza watalii. Kwa kifupi, tumeona tunanyanyasika, tunadharauliwa kwa muda mrefu na kuitwa majina mabaya tukifananishwa na wanyamapori, eti wakifikiri hatujitambui, huku wakiendelea kutunyonya ndani ya nchi yetu. Hivyo basi tumeamua kupaza sauti kwa umoja wetu ili Mheshimiwa Rais mwongoza watalii namba 1 usikie kilio chetu wa Tanzania.
Ilikuwa ni miezi kadhaa katika jiji la Arusha, waongoza utalii kupitia chama cha maslahi ya waongoza utalii Tanzania walipaza sauti kwa serikali kulalamikia baadhi ya mambo, huku wakiomba serikali iingilie kati ili kupata maslahi yao, huku pia wakilalamikia swala la tozo ambazo walikuwa wakitozwa mtu mmoja kwa mwaka kiasi cha fedha dola 50. Sasa leo hii wanakuja kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na mabadiliko yaliyofanywa, huku wakifurahi zaidi kwa kusema kwamba serikali imetambua kundi lao na umuhimu wao katika sekta ya utalii.
Guides.
Ambassadors, ambassadors, guides, tuwarithishe, tuwarithishe.
Guides. Ambassadors. Tumerithishwa. Tumerithishwa. Tanzania.
Unforgettable, unforgettable.
Tanzania. Asanteni sana.
Naitwa Abdalla Noah, ni mwenyekiti wa kamati ya kundi la maslahi ya waongoza watalii Tanzania. Naweza kusema matamanio ya kila mtoto ni kuwa na mzazi ambaye anaweza kumsaidia mtoto huyo kutimiza ndoto zake. Hayo ndio matamanio ya kila mtoto. Na hata watoto wa jirani huwa wanatamani wazazi wa wenzao ambao wanawasaidia kutimiza ndoto zao. Hilo ndilo lililotokea kwetu. Tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2024, mwaka jana, tulikutana muunganiko wa waongoza utalii kutoka vyama vyote Tanzania, tulikutana katika uwanja huu wa Gymkhana ili kutoa kilio chetu kwa serikali yetu. Tulifunguka na kueleza yale ambayo walikuwa pengine hawayajui. Lakini serikali yetu ilivyokuwa sikivu, ndani ya kipindi kisichozidi mwaka mmoja wametusikiliza na wametufanyia mengi mengi ambayo yameshafanyika hapo nyuma, ikiwa sasa hivi sisi tunaingia katika hifadhi zetu kufanya kazi zetu, kuzalisha kipato kwenye serikali yetu bila kulipa kiingilio. Ni kutokana na kikao tulichokifanya hapa Gymkhana, waongoza watalii wote. Lakini vile vile pesa yetu imepanda thamani kwa sababu sasa yale tuliyoongea kwamba tunaomba malipo yafanyike kwa fedha za Tanzania ndiyo yanayofanyika sasa hivi. Lakini isitoshe tulikuwa na kilio kikubwa kuhusu leseni. Sisi waongoza utalii tunahitajika kuwa na vitambulisho, leseni za kufanyia kazi, kuingia kwenye hifadhi zetu. Na leseni hizo tulikuwa tukilipa kwa fedha za kigeni dola 50 kwa mwaka. Lakini baada ya kupeleka kilio chetu, mzazi wetu huyo huyo serikali yetu ya Tanzania awamu ya 5, ambaye bila shaka tunaenda nayo awamu ya 6, au mnasemaje viongozi? Haina mbadala wala haina mjadala hiyo. Kwa jinsi wanavyotusikiliza sisi, tunapenda kutangaza waongoza utalii tumefikiwa. Leo hii tarehe 29 mwezi wa kwanza alfajiri, nimepokea barua ikiwa kama mwenyekiti waongoza watalii, maslahi ya waongoza watalii Tanzania, barua ambayo inatueleza kilio chetu finally kimesikika na ipo kisheria kwamba sasa kila mwongoza utalii tutalipa shilingi 35,000 za Kitanzania kwa mwaka, ambayo tutapewa leseni itadumu kwa mwaka mmoja kutoka dola 50. Tuongee nini tena kwa mzazi wetu? Sisi si watu wa kulalamika, tunapotendewa mema lazima tutoe shukurani. Tumekutana hapa sasa tukiwakilisha waongoza watalii wote Tanzania kutoa shukurani za kipekee kwa serikali yetu kwa jinsi ilivyotusikiliza. Na tunaahidi kama tulikuwa darasa la kwanza kwenye uzalendo wa nchi yetu, sasa tunapanda kiwango. Nadhani tunaenda chuo kikuu, kutoka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu.
Kutoka nasari.
Uzalendo unaenda kupanda kwa kiasi cha juu. Tunaenda kushirikiana kutimiza ndoto za rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kupandisha utalii katika kiwango cha juu, na hatutakuwa na mchezo kwa mwongoza utalii yoyote atakayefanya mchezo kuharibu rasilimali zetu au kucheza kuharibu taswira nchi yetu. Tutakuwa mstari wa mbele. Tunapenda kutoa shukurani kubwa sana kwa serikali yetu, kuanzia kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa hili tulilopokea leo, Na hayo mengine nyuma, na tunajua kuna mengine mema yanakuja. Shukurani za kipekee kwa waziri pamoja na jopo zima la wizara yake. Katibu mkuu wa wizara yetu Dr. Abbas amekuwa ni mtu mstari wa mbele sana, nimekuwa nikiwasiliana naye mchana na usiku katika kuwaweka waongoza utalii sawa, na mpaka leo hili limefikia. Pongezi sana kwa ndugu yetu Dr. Abbas, amefanya kazi kubwa sana. Lakini timu nzima pia kutoka wizarani pale ofisi ya TANAPA, si ndio? Wamefanya kazi kubwa mno na ushirikiano wa hali ya juu. Lakini vile vile TANAPA yenyewe pamoja na mamlaka tumefanya kazi kubwa, tumeshirikiana vizuri kufika hapa tulipofika. Kwa kweli hongera. Sasa kazi ni kwetu sisi kudeliver, kutoa service ya hali ya juu na kulinda maslahi yetu na kulinda mazingira yetu, kulinda kile ambacho tumerithishwa nasi tuwarithishe. Tutapambana, tutafight kulinda rasilimali zetu na kusapoti serikali yetu. Tunawashukuru sana sana sana.
Mimi naitwa Chacha Wambura Nyandongo. Mimi ni guide mbobezi lakini pia ni freelance guide, guide ambaye niko huru. Na pamoja na wenzangu nimependa sana kujiunga katika huu umoja wa kupambania au kupigania maslahi ya guides kwa amani. Na tuko hapa pamoja katika kuleta pongezi na shukrani zetu nyingi sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yake ya Mali Asili na Utalii.
Pengine baada ya hatua hii sasa unaahidi nini?
Sasa baada ya kutoa pongezi hizi niseme tu kwamba nchi yoyote na serikali yoyote ambayo iko very strategic, ina mikakati mizuri ya kuinua sekta yake ya utalii, huwa inawekeza kwanza kabisa kwa guides, kwa waongoza watalii. Na leo tumepata hamasa kubwa sana baada ya serikali yetu kutupatia tangazo usiku wa kuamkia leo tarehe 29 kwamba imeonyesha kututambua kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo nini, tunakwenda kufanya kazi zetu tukiwa na motisha ya kutosha, kwa sababu kutambulika na serikali ni motisha kubwa sana. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi kadhaa tumekuwa tukizungumza na serikali yetu katika kutupunguzia hizi tozo za waongoza watalii kutoka dola 50 ambayo ilikuwepo kwa kipindi cha nyuma kwa mwaka mpaka kufikia 35,000 T shillings kwa pesa za Kitanzania. Tunaisifu sana serikali yetu, imetusikiliza na imetutambua. Hii ni motisha kubwa sana. Tunamshukuru kwa kipekee kabisa Mama Samia ambaye ndio kiongozi wa serikali yetu, lakini kwa kipekee kabisa tunamshukuru Dr. Hassan Abbas. Amekuwa akisema ninyi guides ni ambassadors, ninyi ni karia rasmi, msijidharau, mjiamini, tembeeni vifua mbele. Ninyi ni taaluma mahususi kabisa kama ilivyo madaktari, kama ilivyo wanasheria na taaluma zingine. Leo Dr. Abbas nakupa kongole kabisa kwa kutaja jina lako, kwa maana na ku acknowledge umefanya kazi kubwa, umeupiga mwingi, tumeona matunda ya kile ambacho kila tunapokutana na wewe katika vikao vyetu unasema guides ambassador. Kwa leo umetuonyesha kwamba sisi
Kwa majina naitwa Barie Dodo, ni mjumbe wa kamati ya maslahi ya guides. Hii inamaanisha kwamba wengi wamepokea kwa positively kwamba wana uwezo wa kulipa sasa 35,000. Hakutakuwa na ule ukwepaji ukwepaji, kwa sababu serikali imejionyesha wazi kabisa kwamba tuko pamoja. Naweza kusema kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi sana nini, kwa mara ya kwanza serikali imerespond positively kabisa na sisi tuna appreciate.
Mi kwa jina naitwa Hussein Saidi, ni mwongoza watalii katika mlima Kilimanjaro na mlima Meru. Kwa kilichotokea leo, tunamshukuru sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukubalia ombi letu la kupunguza ada ya leseni ya uongoza watalii kutoka dola 50 hadi 35,000 kwa mwaka.
Hii inaleta picha gani sasa?
Hii inaleta picha kwamba tunasikilizwa. Sisi kama waongoza watalii tumesikilizwa, kwa sababu ilikuwa ni kilio kwamba dola 50 ilikuwa ni kiasi kikubwa ambacho ilikuwa wengi hawaimudu. Sasa mimi kwa upande wa mlima nimeona kabisa hii italeta matokeo chanya kwa utendaji wetu, kwanza ili kufanya kwa moyo na uzalendo, kwa sababu sisi ni mabalozi, tunawakilisha nchi yetu. Sasa tunapohisi kwenye nafsi zetu kwamba tuko pamoja na serikali yetu na serikali inatusikiliza, maana yake ule moyo wa kufanya kazi kiuzalendo unaongezeka.
In the words of Martin Luther King Jr., the function of education is to teach one to think intensively and to think critically. Intelligence plus character, that is the goal of true education.
This we seek to interpret by providing a convenient and serene learning environment which encourages creativity and innovation while instilling discipline and leadership character as well as God-fearing students. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Established with a mission to prepare students for leadership roles and provide opportunities in the competitive world.